Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa nafasi zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Kevin Sowax pamoja na Hamisa Mobetto. Yaani Kevin katika kitu ambacho kinamchanganya akili ni kumuona Hamisa Mobetto akiwa na posti picha anapendeza kabisa. Unajua hivi ushakuwa na mwanamke ambaye kadada fulani ambao kumekabahatisha afu ni kazuri. Hizo umekutana naye kwa daladala au umekutana naye sehemu yoyote au shuleni tu, yani afu kapisi, yani karibia shule nzima ni kazuri, alafu umekatongoza wewe kakakubalia. Yani unakuwa waamini amini kama kweli huyu ni wa kwangu. Sasa ndo Kevin ambavyo anapitia situation kama hiyo. Amekutana na mwanamke ambaye walikutana kwenye ndege, alafu mwisho wa siku ni kama vile haamini kama kweli Hamisa ni wa kwake. Yani Kevin anakuwa ana wasiwasi. Wewe ndo mwanamke nisipokuwa hata najipendekeza kwake anaweza kaja kuniacha. Inaonekana kila siku ma video calls, kupigiana simu ni kila mara. Na Kevin muda si mrefu huenda akarudi tena Tanzania au Hamisa akaondoka kuelekea China. Lakini Hamisa anakuambia sasa hivi inabidi kwanza wafanye kazi, watafute pesa, kwa sababu tukisema kwamba tukiga mapenzi mbele, halafu pia tukumbuke baada ya mapenzi kuna kuishi, kuna maisha pia. Baada ya mapenzi kuna maisha, baada ya maisha kuna mapenzi. Kwa hiyo inabidi uchague kitu kimoja kwamba hapa nimetafuta pesa, nimechoka, sasa pesa nimeshazikusanya, inabidi niende kwa mpenzi wangu. Lakini ukisema tu mapenzi yawe mbele kama ambavyo Diamond pamoja na Wema Sepetu walikuwa wanafanya, wanakaa 2 weeks ndani, wanatuambia walikuwa wanakaa wiki mbili wamo ndani wanafanya tu mapenzi. Maanake ni kula na kufanya, yani mpaka wanakuambia mpaka kula sometime walikuwa hawali. Wenyewe tu ni mizagamuo, kubebishana tu kwa bedi, hivyo kutaniana kufanya nini, hakuna kula. Diamond mpaka na cancel show kwa sababu ya Wema Sepetu. Maanake hapo mtu wangekuja kufa na njaa kabisa. Inabidi sometime muwe na mipaka, mnakuwa mnafanya vitu vingine ambavyo ni kwa ajili ya maisha yenu. Hamisa na Kevin wanatafuta pesa kwa sababu baada ya mapenzi kuna maisha. Basa baada ya Hamisa kuwa ameposti picha yake safi hizo na kama ameandika ujumbe na kusema kwamba keep watering yourself, you are growing, the next version of you is powerful. Mwamba Kevin akawa amekuja hapa asi kwamba I love you wife, nakupenda sana mke wangu, nakupenda sana mke wangu. Huyu hapa akaja akamwambia kwa Hamisa akamjibu akamwambia kwamba husband I love you too, mume wangu nakupenda pia. Unaona sasa hivi wamefikia level ya kuitana mke na mme. Kwa hiyo wale wote wenye wivu, wenye chuki, wenye makasiriko ndo wameshafikia hiyo level wenzenu wanaitana mke na mme. Kama unaona wivu basi tafuta na wewe wa kumuita mke, tafuta na wewe wa kumuita mme. Lakini Kevin na Hamisa wamefikia hatua ya kuitana mke na mme. Wasema shemeji la taifa jamani, shemeji la taifa kwenye ubora wake. Wasema I rebuke any weapon formed against Hamisa in the name of Jesus. Shemeji twakupenda sana, harusi tunayo dia. Kenya we love you guys, tunawapendeni sana. Always praying for Hamisa, tunakuombea Hamisa siku zote uweze kudumu na huyu mwanaume wako. We love you so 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 much. Wasema Kevin, siku ya harusi au msitusahau ndugu wa Hamisa wa mikoani, tumeni hata Costa tuweze kuja kutoa zawadi, maana sisi ndo tunafurahia kwelikweli kumwona ndugu yetu akiolewa. Tunakuomba usije kututenga ndugu wa Hamisa kutoka Kisamvula Chole huku ndani ndani. Wasema kwamba shame darling we love you. Wasema kwamba big up sana bro, you have a good wife, una mke mzuri sana Kevin. Yaani katika kitu ambacho hukuwahi kukosea ni kuwa na huyu mwanamke Hamisa Mobetto. Mwanamke ana nyota, kila kukicha anapata deals nyingi. Wasema kwamba marry her soon please. Marry her as soon as possible. Fanya juu chini uweze kumwoa Hamisa Mobetto. Wasema kwamba Bwashei, we love you. Wasema wa handsome shemeji. Wasema kwamba shemeji tunasemaje? Mtatumiwa basi lenu mpaka eneo la tukio, watu wa mikoani kuja kwenye shughuli ya Hamisa Mobetto. Tuko pamoja sana, wala msijione tumewatenga. Wasema kwamba sasa andika ombi letu kwa English jamani. Wasema kwamba kabisa, yani tena watuambie mapema tujipange kila mkoa. Yani mimi kama itatokea michango ya kila mkoa Mimi nitatoa kabisa. Jamani, harusi yenu ni lini? Tunataka umuoe, ndio kitu ambacho sisi tunalilia na sio kingine. Wasema Kevin, don't play tricks on our sister, marry her because there are many witches. Kevin, please take her as soon as possible. We love you so much, our shame in law. So brother in law wanasema shame in law. Wanasema kwamba kuna duka la Hamisa, naomba uniombee kazi pale Kevin, na kuomba basi uniombee kazi na kuagiza we shemeji yetu. Wanasema kwamba Kevin, we love you too, shemeji wa taifa. Wanasema kwani tunamuomba mzungu au Hamisa, mbona anaelewa Kiswahili, mimi siwezi kidhungu bana. Wanasema Shem darling in law, we love you too much. Wanasema kwamba jamani Kevin, thank you Shemela for encouraging and loving our Hamisa. Wanasema kwamba Shemela, your wedding service and Hamisa have to be done into church as a Christian and not out of that. Wanasema jamani, Hamisa anaolewa lini? Mbona mimi mpaka napata wengi jamani, napata wengi. Kama Mungu angenisikia hawa watu wangeoana mapema sana. Yaani kwa kweli mimi ndio kitu pekee ambacho nakiomba kutoka kwa hawa watu, waoane mapema jamani, waoane mapema. Hicho ndio kitu ambacho nakiomba mimi kila kukicha. Naomba hiki kitu kiweze kutokea soon as soon as possible. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa mwanadada Hamisa Mobetto baada ya Kevin kuwa amejitokeza kuja kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mpenzi wake ambaye ni Hamisa Mobetto. Watu wakajitokeza pia wakaanza kumuomba aweze kumuoa haraka sana iwezekanavyo, aweze kumuoa haraka sana iwezekanavyo. Umeona, weka comment yako hapo chini sipatao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa updates nyingi zaidi. Endelea kuwa nasi, usikae mbali na taarifa zetu ambazo sisi kila siku tunakusogezea wewe mwanafamilia wa 2gether Online. See you once you see me again. Ciao.